Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, kasi ya ukataji misitu yapungua, lakini Afrika ndio kitovu cha uharibifu. Vifijo na nderemo Buhigwe mkoani Kigoma, Tanzania, baada ya Umoja wa Mataifa kusaidia kikundi cha wanawake wanaokamua mafuta ya mawese. Leo mashinani tunakwenda nchini Sudani Kusini kuona changamoto wanazopata walinda amani wakati wa kusambaza misaada. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Julai 21 mwaka 2020. Ripoti mpya ya tathmini ya rasilimali ya misitu iliyotolewa leo na shirika la Umoja Mataifa la kilimo na chakula FAO imesema upotevu wa misitu duniani bado unaendelea ingawa sio kwa kiwango kikubwa sana. Taarifa zaidi na Jason Nyakundi.
Ripoti hiyo mpya na ya aina yake iliyozinduliwa leo mjini Roma, Italia, kwa mujibu wa FAO ni ya kina na imemulika zaidi ya vyanzo 60 vya upotevu wa misitu kwa kipindi cha kuanzia mwaka 1990 hadi 2020. Ansi Pekarine, afisa wa misitu wa FAO, amesema ujumbe muhimu wa ripoti hiyo ni kwamba misitu inaendelea kupotea, ingawa kiwango kidogo, si kwa kasi kubwa sana kama ya awali, ingawa upungufu huo hautoshi, kwani dunia imepoteza tayari ekari milioni 178 za misitu tangu mwaka 1990, ekari ambazo ni sawa na ukubwa wa nchi nzima ya Libya, ukizingatiwa kwamba duniani kote kuna jumla ya ekari bilioni 4.08 za misitu. Ameongeza kwamba ingawa upotevu wa misitu unaendelea kila kona ya dunia, kitovu ni Afrika ikifuatiwa na Amerika ya Kusini. Ripoti hiyo imesema tangu mwaka 1990 ekari zingine milioni 420 za misitu zimepotea kutokana na matumizi mengine ambayo si ukataji miti kwa ajili ya mbao, bali kwa ajili ya kilimo, huku Afrika eneo kubwa la misitu hiyo inayopotea likitumika kwa ajili ya upanuzi wa makazi kutokana na ongezeko la watu. Hata hivyo, ripoti imesema bado kuna mipango muhimu ya kuilinda misitu hiyo, ambapo asilimia 18 ya misitu yote duniani imewekewa mikakati maalum ya kuwa endelevu na kuilinda. Kwa mujibu wa FAO, takwimu za tathmini hizo zimekusanywa kutoka nchi 236 na sasa zimewekwa katika mfumo maalum wa kidijitali ambao pia umezinduliwa na mfumo rahisi wa kuwezesha upatikanaji wa takwimu hizo.
Vijana watatu wahitimu wa Chuo Kikuu Dodoma UDOM nchini Tanzania waliobuni mfumo wa kununua na kuweka umeme kwenye mita kwa njia ya simu wametoa wito kwa mamlaka za ndani ya nchi na kwingineko ulimwenguni kuwasikiliza na kuwapa nafasi za kuendeleza vipaji vyao. Omar Muhaji ni mmoja wa vijana hao, anaeleza kuhusu ubunifu wao mpya.
Teknolojia hii ya sasa hivi yenyewe inachokiongezea, inaongeza thamani kidogo kwa mfumo ambavyo sasa hivi ulivyo, ambayo yenyewe tu inaondoa ule usumbufu wa kuingiza zile namba katika mita za umeme. Kitakachotokea endapo umeme umekwisha nyumbani au umepungua, mtumiaji anahitaji sasa kuongeza, ni anatumia njia ya kawaida kwa simu za kawaida, na hatua ni zile zile kama ambavyo mfumo wa sasa hivi ulivyo. Kwa hiyo ataingiza namba, ataingiza kiasi cha umeme anachotaka kununua, na akimaliza atathibitisha. Kwa hiyo mara baada ya kuthibitisha, nyumbani kwake au katika kifaa chake cha luku, umeme unaingia moja kwa moja.
Baada ya hatua hii ya awali walioifikia, wana mpango gani?
Ujuzi huu kwa sasa tuna plan za kuendeleza, na kwa sasa hivi tupo chini ya Tume ya Sayansi COSTECH. Wao ndio wenye mamlaka ya kutusimamia na kubiasharisha, kwa maana tuingie katika uzalishaji mkubwa zaidi na katika uhalisia.
Lakini wavumbuzi hawa wachanga wana neno kwa mamlaka na wadau wa sayansi na teknolojia duniani kote.
Ningetamani kuona kwamba wanatusikiliza vijana, manake naamini Tanzania kuna vijana wenye uwezo wa kufanya ambayo sisi tunafanya. Kwa hiyo mimi hoja yangu kuu ni kwamba watusikilize. Kwa mfano uzalishaji wa mita kwa mfano ufanyike na Watanzania, tofauti na ambavyo sasa inafanyika kuagiza mita katika nchi zingine za nje.
Kingine nadhani labda ni kusapoti bunifu zingine ambazo zipo mtaani. Mimi naamini kuna bunifu nyingi sana vijana wanafanya, wanachokikosa tu ni platform ambayo inaweza ikawakuza na kuwaonyesha ni katika vitu ambavyo wao wanavifanya. Kwa hiyo nadhani watu wenye mamlaka pia wawe wanakuja mitaani kuangalia vitu gani vinafanyika na vijana wa Kitanzania.
Na punde ni mashinani. Leo tunamulika changamoto za miundombinu ya barabara wakati wa doria nchini Sudani Kusini. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hiyo ni mtandaoni na unaweza kupata taarifa, makala, video, maelezo pamoja na picha kutoka sehemu mbalimbali duniani. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mradi wa pamoja wa Kigoma KGP nchini Tanzania unaoendeshwa na mashirika ya Umoja Mataifa umeendelea kuwa baraka kwa wakazi wa mkoa huo, ambapo wanufaika wa hivi karibuni zaidi ni kikundi cha wanawake kata ya Janda wilaya ya Buhigwe kilichopatiwa kiwanda kidogo cha kuchakata mafuta ya mawese na hivyo kuondokana na njia za kienyeji. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Shamra shamra wilayani Buhigwe mkoani Kigoma baada ya wanawake wa kikundi cha kukamua mawese kupatiwa mashine ya kisasa iliyotengenezwa na shirika la viwanda vidogo SIDO mkoani humo kwa ufadhili wa kituo cha biashara cha kimataifa ITC kupitia mradi wa uwezeshaji vijana na wanawake YWEE wa KGP. Mashine hii inakamua mafuta kwa saa moja badala ya saa 8 ambazo huhitajika wakati wa kukamua kwa kutumia mashine ya kienyeji. Teddy Mayai ni afisa kilimo kata ya Janda na mlezi wa vikundi vya wanawake.
Mashine zilizokuwa zinatumika ni mashine hizi za kawaida za kienyeji ambazo zinatumia nguvu nyingi, zinatumia muda mrefu, lakini pia ufanisi wa mafuta yanakuwa sio bora zaidi kuliko kuchakata mafuta kwenye kiwanda hiki walicholetewa sasa hivi. Upande wa muda kuna tofauti kwa sababu hapa kwenye mashine tuliyofungiwa ya kisasa, unachukua mgazi, unatungua kwenye mashamba, unasafirisha na unaweka mkungu kama ulivyo mkungu, na siku hiyo hiyo unapata mafuta yaliyo bora. Lakini tofauti na kutumia kukamua mafuta kwa mashine hizi za kienyeji, inachukua muda kwa sababu unatakiwa kwanza uzivundike kama muda wa siku 2-3, halafu baadaye uchukue muda wa kuzichanyata, kuzikatakata, halafu baadaye ndo uweke kwenye mapipa upike, halafu ndo uje upate mafuta. Kwa hiyo inachukua muda kama wa siku 3 mpaka 4.
Neema Milembe, mwanakikundi, anaona tofauti ya ubora wa mafuta akisema.
Ni kwanza kuna ongezeko. Mafuta ambayo yamekamliwa hapa kwa mashine yalikuwa na zidio kidogo kuliko yale ambayo tulikuwa tunakamua kwa kutumia mikono, na pia ubora uko zaidi sana kuliko yale ya kukamua kwa mikono.
Mwanakikundi mwingine ni Doris Musa, pamoja na shukrani kwa ITC, anasema.
Lakini wangetusaidia umeme, usumbufu ungekuwa mdogo. Pia tungewaomba watuletee na mashine ya kusaga mafuta ya mise. Tukisaga mafuta ya mise tupanue wigo ili tutengeneze sabuni.
Agnes Buharisha ana ujumbe kwa ITC.
ITC ninalowaambia hiki walichokifanya waendelee kukifanya ili changamoto zipungue kwa kila mmoja atakaye kwenda kutumia mashine hii. Changamoto za maji, changamoto za kuni, maana itakapokuwepo umeme ndio itakuwepo nini, hatutakuwa na usumbufu wa kuni wala maji.
Kufuatia makabidhiano ya kiwanda hicho, wanakikundi watapatiwa mafunzo ya namna ya kukiendesha kibiashara kwa kuongeza mnyororo wa thamani katika kutengeneza sabuni na kupata mashudu ya wanyama yapatikanayo baada ya kukamua mafuta ya mise.
Na sasa ni mashinani. Meja Gebre Michael Lema Gebreselassie, mlinda amani kutoka Ethiopia anayehudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa Sudani Kusini UNMISS, Anaelezea changamoto walizopata wakati wa doria jimboni Yambio.
በመንገድ ላይ የሚያጋጥሙ
Changamoto kubwa tunayopata wakati wa doria ni miundombinu ya barabara ambayo ni mibovu mno. Msimu wa mvua umefanya hali iwe mbaya zaidi. Katika safari yetu moja magari 11 yaliharibika, lakini tunashukuru mafundi tuliokuwa nao kwenye msafara walitengeneza na tukaendelea na safari.
መኪና ነው የተበላሸብን።
Shukrani sana Meja Gabriel Michael Lema Gabriel Selas kwa maelezo yako. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, anayechanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kayanda. Kwa niaba ya wote walioshiriki nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.